Mama, nitawezaje kuishi bila wewe? Tayari nimesha kuzoea. Mama, ni nini kimekupata? Wanasema kesi ni gani? Ina maana mama Shakira ameweza kukuzidi nguvu mpaka ukaletwa huku magereza. Tuna pesa, unaweza kutoka mama yangu. Ustahili kuwa katika gereza chafu namna hii. Mama, kiukweli mimi nasikitika sana. Na sipendezwi na wewe kuwepo hapa. Nimekosa amani kabisa. Hata nyumbani siwezi kukaa.
Nisikilize nikwambie malaika wangu. Hapa wanafuata tu taratibu. Lakini nitatoka, sina hatia yoyote. Ni kweli hapa sehemu sistahili kuwepo. Kwa sababu mimi ni mfanyabiashara mkubwa. Nafahamika na kuheshimika na watu. Watu wengi wananitumia kama mfano. Singestahili kuweza kuwepo hapa. Kiukweli mwanangu, huyu Shakira ni mtu mbaya sana. Ametapakaza sumu kali. Naonekana ni kama mtu ambaye nilifanya makosa, wakati hakuna kosa lolote ambalo nimelifanya.
Sitomwacha Shakira mama. Nitalipa kisasi. Amewezaje kumleta mamangu katika sehemu kama hii? Yule msichana anawezaje kufanya mambo ya namna hiyo? Mama, wewe hukustahili kuwepo hapa, bali yeye ndo alistahili kuwepo hapa. Mama, wale hawana kitu chochote. Sijui ni kwa sababu gani huyu askari ameweza kumwachia, lakini nakuamini mama yangu, utatoka hapa. Hata siku mbili hazitakuisha, kwa sababu una pesa, unafahamika na unaheshimika pia.
Mwanangu, sitaki upigane vita ambayo nitapigana kirahisi sana. Na huyu Shakira ni mbu mdogo sana. Anafikiri kwamba ameniweza. Anafikiri kwamba ameweza kuangusha ngome ya Lisa. Asijue kwamba anapigana na ngome ambayo haijaribiwi hata kidogo. Paula, nenda nyumbani kapumzike mwanangu. Nitatoka hapa. Kama ulivyosema unavyoniamini, ndivyo hivyo, endelea kujenga imani na mama yako, kwa sababu mama yako ni mwamba na anakupenda. Hawezi kukaa mbali na mtoto wake.
Ni kweli mama, nafurahia kusikia hivyo.
Arthur, najua kabisa hujapendezwa mwanangu kuweza kwenda kumuoa yule msichana. Sio lazima uweze kumuoa Paula. Sio kwa sababu eti amekutishia kwamba wanaweza kafuta kila kitu katika kampuni ile. Sikiliza nikwambie mwanangu, tuliwekeza pesa katika ile kampuni. Hata wakiturudishia pesa zetu bado hawataweza kujisimamia. Arthur, sitokubali mimi binafsi kama mama yako uweze kwenda kumuoa yule msichana mjinga, msichana asiyejielewa hata kidogo. Mama, ingekuwa ni uwezo wangu mimi wala hata huyu Paula nisingemsogelea kabisa, lakini tayari ameshataka kuniharibia mimi image yangu kwa watu. Ametaka kuniharibia na nionekane kama vile kijana mbaya. Siko tayari kabisa kuweza kuharibu image yangu mbele za watu, kwa sababu mama, nitakuwa nimejaribia kila kitu. Wametaka nimuoe, nitamuoa, nitawapa kitu ambacho wanakitaka. Arthur mwanangu, hautokuwa na furaha. Sasa ni kwa nini uende ukajitese sehemu ambapo hautokuwa na furaha? Mimi na baba yako sote tunajua, na wewe mwenyewe ndani ya moyo wako unajua namna gani ambavyo unavyompenda Shakira. Ni bora hata ungekuwa na yule msichana Shakira kuliko hii takataka. Itakupeleka wapi mwanangu? Sitokubali na kuhakikishia nitafanya mbinu yoyote, na huyu msichana hautomuoa. Haiwezekani. Hakuna kitu chochote kibaya ambacho umekifanya. Mimi na hakika hilo. Unajua nini mama? Changamoto ni kwamba sijui kama kweli nilifanya ama sikufanya, kwa sababu nilikuwa ni mlevi wa pombe. Lakini yeye ananiambia katika simu yake ana video mama, na nisipokubali kumuoa ataiachia na kuitambaza katika mitandao yote. Siko tayari mama yangu, na hiyo nguvu kwanza hata sina, na ndiyo maana mimi nimekubaliana naye tu. Huko ndani tutajua nini ambacho kitakachoendelea tutakapofika. Hapana, huwezi kupoteza maisha yako namna hiyo. Mwanangu, pole sana. Unajua ulipokuwa gerezani kwa kweli tulikuwa tunasikitika. Tulikuwa tujui ni lini ambapo utatoka. Na sikukupatia habari njema. Unajua nilikuwepo bize kidogo huko hospitalini kwa sababu uliniachia jukumu la kuweza kumwangalia bibi yako. Aliweza kusogeza mkono kidogo, na ndipo tulipoamua tusiweze kumtolea ile mashine ya kupumua kama ulivyosema. Tuliamua tuweze kumwacha kidogo, yawezekana akazinduka na kuwa Maria tena yule ambaye tulikuwa tumemzoea.
Nashukuru sana Mama Angela.
Kwa sababu kama sio wewe, sijui ni nani ambaye angenisaidia. Lakini Mama Angela, nina swali. Huyu mwanaume aliyetokeza na kuja kunitoa mahakamani na kudai kwamba ni baba yangu, ni baba yangu kivipi? Kwa sababu amesisitiza kwanza ni baba yangu mzazi. Mimi bibi yangu aliniambia kwamba babangu mzazi alishafariki. Hebu niambie, Shangazi Angela, una kitu chochote ambacho unakijua kuhusiana na baba yangu? Tafadhali naomba uniambie.
Kiukweli sina ninachokijua kuhusiana na baba yako. Hata mimi alipokuja nilimwita ili niweze kujua mambo mawili matatu, lakini alipokuja na kusema kwamba yeye ni baba yako, hata mimi pia nilishtuka. Sikujua kabisa kwamba baba yako yuko hai. Labda mimi ningekuomba kitu kimoja, tuweze kumsubiri Maria aweze kutoka pale katika koma. Naamini kabisa ataweza kuamka na ataweza kutuambia ukweli mzima.
Auntie Angela, mimi namshukuru kwa kuja kunitoa yule mwanababa. Lakini tu mimi niseme kitu kimoja. Yule sio baba yangu mzazi, na siwezi kumkubali kama baba yangu mzazi. Ni msamaria mwema tu, nitamwita hivyo na kumshukuru siku zote za maisha yangu. Auntie Angela, sidhani kama bibi yangu anaweza kuniambia uongo. Sidhani kama bibi yangu anaweza kuniambia babangu amefariki alafu babangu akaja akatokea. Auntie Angela, nadhani huyu baba sio mtu mzuri kwa kumtizama tu.
Usiseme hivyo Shakira. Tambua juhudi za huyu baba ndizo zilizokutoa mwanangu. Usisahau wema wake na fadhili zake. Kaiza, tayari nimeshamtoa huyo mke wako hapa nyumbani, kwa sababu huyo mke wako anaonekana ni mnyama sana, na anafikiri kwamba mimi simjui. Namjua vizuri, na ndipo nilipokuwa namwambia baba yako, unajua Amani ni mjeuri tu, lakini angemjua huyu Lisa namna alivyo, asingethubutu hata kumwamini namna hiyo. Lisa ni nyoka mwenye sumu kali. Kaiza, Lisa ni muuaji. Ameenda kufungia mtoto wa watu gerezani wakati yeye ndo mwenye makosa. Lakini mama, unajua nina matatizo mengine zaidi ya hayo. Hayo ya Lisa mimi hayanishangazi, kwa sababu baba ndiye asiyemjua Lisa, sio mimi. Na sijui ni nani ambaye atakayemtoa huko gerezani. Yawezekana baba ndiyo akapigane kule aweze kutoka, lakini mimi siwezi kusubutu kutoka hapa eti naenda kumpigania yule mwanamke. Tena natamani wamfunge kifungo cha maisha nisiweze kumuona. Najua Paula atapata shida, lakini atazoea. Ni mtu mzima sasa.
Kila wakati wewe usema una shida. Ni shida gani hiyo? Kwa sababu Kaizamu, mimi sikuelewi. Kila wakati wewe unakuwaga na malalamiko. Hakuna siku hata siku moja tumekaa ukasema mama, leo nina furaha, hebu tukae na kupiga hadithi. Kaizamu, hivi unajua ni kwa kiasi gani ninavyokupigania? Hebu niambie, ni shida gani ambayo uko nayo? Umejiingiza katika matatizo gani? Ama na wewe sasa hivi umeshafanana na huyo mke wako eh? Ama lenu ni moja?
Mama, hilo moja linaanzia wapi? Hilo moja linatokea wapi mama? Eh? Mama, ungejua namna gani ambavyo ninavyopata shida, singethubutu kuongea. Hapa nilipo mama yangu, niko katikati ya kiama ambacho sijui hata mwisho wake ni nini. Kwa sababu hivi tunavyozungumza, nikwambie tu, baba atanimaliza. Yule msichana Jackie ni mjamzito, ana mimba yangu.
Kwa nini umekuwa mpumbavu kiasi hicho? Kwa nini umekuwa mjinga kiasi hicho? Yaani ukaenda kubebesha yule mwanamke mimba hata kabla hujajua kama anakupenda kweli ama la. Kaizamu wewe. Unaona sasa baba yako kitu anachoongea. Utamweleza nini baba yako?
Hebu niambie ukweli. Niko hapa kwa sababu ya kujua ukweli. Nani ambaye aliandaa zile karatasi? Na nani ambaye aliyempelekea yule binti akasaini? Na je, ni kweli alitaka kuweza kuiba pesa? Ama huu ni mpango tu ambao mliusuka? Kwa sababu mwanasheria wa kampuni unawezaje kushirikiana na kuweza kufanya uhalifu wa namna hiyo? Hii ni aibu. Yule binti amekosa kitu gani? Kwa nini mweze kufanya kitu kama hicho? Mnajua mmenisikitisha sana.
Mzee wangu, kusema la ukweli, mimi sijafanya kitu chochote kibaya. Niliambiwa niweze kuandaa karatasi na nikaelezwa maelekezo na Lisa. Nilifuatisha kila kitu alichokisema, Hakuna mahali ambapo nilikiuka, kwa sababu yeye ni bosi wa kampuni na yawezekana labda zile karatasi anaziandaa kwa matumizi yake binafsi. Sikujua kama ilikuwa ni karatasi ambayo anapelekea ule binti akasaini. Na kuhakikishia hilo mzee wangu, mimi sina makosa.
Na wewe kama mwanasheria, tena mwanasheria wa kampuni, sio mwanasheria wa mtu binafsi, ulinitafuta kuja kuniambia kwamba kuna 1 2 3 ambacho kimetokea. Hukuona umuhimu kwa sababu uliona kama Aman alianzisha ile kampuni ili aweze kuja kucheza michezo, si ndio Boaz? Uliona kama Aman ni mtu mpumbavu, si ndio? Na ndio maana uko hapa kwa sababu ya ujinga wako.
Kwa kweli mzee wangu, naomba nionee huruma. Nionee huruma mzee wangu. Kwa kweli mimi sijapanga kitu kibaya na sikuwa na nia mbaya kabisa. Mzee wangu, nilikuwa tu natekeleza majukumu yangu ya kazi. Nina watoto wadogo ambao bado wanajitegemea, wananitegemea. Nahitaji nikawatunze mzee wangu. Huku gerezani sio sehemu nzuri. Tafadhali naomba nifanyie mpango niweze kutoka.
Utakaa hapa mpaka pale haki itakapotendeka.
Usiwahi kurudia tena kunyosha mkono wako na kunipiga, Paula. Iwe mara ya kwanza na ya mwisho, kwa sababu nitakuchakaza. Mmeshaninyanyasa vya kutosha, mkanifunga hadi gerezani. Haujaona hiyo inatosha? Umekuja kunifuata nyumbani kwetu na kupiga kelele. Sikuogopi na wala siogopi familia yako. Unapoingia katika himaya yangu, tambua wewe ni mboga yangu. Usije ukanichezee kabisa. Unamwona mama yako kule gerezani, utaenda kumfuata.
Kama unafikiri kwamba utakuwa umefanikiwa kuweza kumtupa mamangu gerezani, sisi ni matajiri, sio maskini kama wewe. Mamangu atatoka, halafu wewe funza, tutakukanyaga na kukuua. Na kama unafikiri kwamba umetoka ili uweze kuja kumchukua Arthur wangu, Arthur hutompata. Nitahakikisha Arthur ni wa kwangu peke yangu, na hautokuwa na chochote cha kuweza kufanya. Umenisikia wewe mpumbavu? Hutokuwa na chochote cha kuweza kufanya. Wewe ni mjinga, tena una akili.
Huyo Arthur unaweza kumchukua na hata ukamfungia katika mgongo wako, sina shida naye. Umenisikia vizuri wewe Paula? Nisije nikakuona tena unakanyaga katika nyumba yetu, kwa sababu hata siku moja hujaniona tena katika nyumba yenu. Tafadhali usije ukanitafuta. Huna unachonidai, sina ninachokudai. Kama ni kazi tayari niliwaachia, na kama kila kitu tayari niliachia. Sasa unachokuja kunitafutia ni kitu gani? Nitakuumiza. Mimi sijalelewa kimayai kama wewe. Mimi nimelelewa kupambana.
Nani asiyejua Shakira ulikuwa unataka maisha yangu? Ulikuwa unataka kunyang'anya kila kitu. Angalia sasa ulivyo. Umepoteza kila kitu. Na bado unataka kujidai mjanja kwa kumkamatisha mama yangu na kumfungia kule mahakamani. Unafikiri kwamba unaweza kutajirika kwa kufanya kitu hicho? Nikwambie tu hakuna kitu utakachokifanya. Kwa sababu nitakuhakikishia machozi, jasho na damu vitakutoka. Nitakulipiza kisasi na nitakuumiza tena. Usinizoee.
Ambaye anatakiwa simzoee mwenzake ni nani? Ambaye anatakiwa simzoee mwenzake ni nani? Usiniletee upuuzi hapa. Mjinga mkubwa wewe. Kwanza dadangu, ninafurahi kwamba umerejea. Unajua nilikuwa nimekukumbuka. Mimi nafurahi sana huyu baba kuweza kuja. Japo tuna mashaka naye, lakini angalau amekutoa gerezani. Lakini pia nilikuwa na habari njema kwako. Unakumbuka dada, nilienda katika kile kituo cha watoto yatima kwenda kumuulizia Aaron na waliniambia kwamba Aaron amefariki. Lakini nimekuja kugundua kuna kitu hakiko sawa. Kwa nini walikimbilia tu kuniambia kwamba Aaron amefariki na hawakunionyesha faili lake? Nilirudi kwenda kulichungulia. Ulirudi kwenda kulichungulia ma? Wewe uogopi? Eh? Kama je wangekukamata alafu akakufungia ndani, nini ambacho kingetokea? Ama wangesema wewe ni mwizi? Eh? Unajua wewe wakati mwingine uwaga unacheza sana na moto. Kuwa makini ama. Usiwe unafanya vitu hivyo. Tafadhali, hebu jilinde. Kitu kibaya kisiweze kukutokea. Kwa sababu ukitokewa na kitu kibaya, kwa kweli mimi sitoweza kuvumilia. He? Dada, tushukuru Mungu sijakamatwa. Lakini si nilikuwa natafuta habari. Dada,
Kiukweli ni kwamba Aaron hajafa. Niliendelea kumchunguza na Aaron ni mtu ambaye tunamfahamu. Tunamfahamu kivipi? Mbona unazidi kunichanganya Ama? Hebu niambie kitu kinachoeleweka. Uligundua nini? Ama, usikute tu unafanya mchezo na mimi. Tayari nimeshalia sana kuhusiana na Aaron. Sasa hivi unakuja kuniambia kwamba Aaron hakufa. Maana yake Aaron alikuwa wapi? Alijificha? Unacheza mchezo wa cheusi chekundu na mimi Ama? Unajua nimeshapitia changamoto nyingi mpaka sasa hivi. Kichwa changu nataka kiweze kupoa. Ama tafadhali. Eh? Tatizo dada, hujanipa nafasi ya kuweza kunisikiliza. Nilimfuatilia Aaron. Nilimfuatilia mpaka hiyo nyumba ambayo aliyochukuliwa. Unajua nyumba aliyochukuliwa ni nyumba kina nani? Nyumba kina Arthur. Na Aaron mwenyewe ni nani? Ni Arthur. Ama, unatambua hicho unachokiongea? Arthur na Aaron ni watu wawili tofauti. Arthur ni mtoto wa kitajiri. Aaron hakuwa wazazi wake hawakuwa tajiri. Aliwezaje kuwa pale kituo cha watoto yatima? Wewe, ama kuna kitu unachanganya hapa. Itabidi unipeleke nikaone hizo taarifa. Manake ama, mimi nakwambia tena, sitaki kupumbazwa. Nimeshachoka. Nataka kila kitu kiweze kuwa wazi. Usijali dada, mimi nitakupeleka.